Uchawi wa Wakinga. Uchawi wa Wakinga uko kwenye kupambana. Unafikiri nitakuwa naelezea ushirikina? Hapana. Mimi kwanza ni Mkinga. Jua Mkinga ni mtu ambaye mpambanaji, yaani ni mtu anapambana, anahakikisha kile anachokitaka kinatimia. Ndio uchawi wao ulipo hapo. Kwa hiyo hizo stori nyingine, oh, sijui moja mbili tatu, hapana. Kila kabila wana hizo tabia. Wakinga wanajulikana sana hivyo kwa sababu wenyewe ni maarufu kwenye swala la biashara, ila kiuhalisia Mkinga ni mtu mpambanaji sana. Yaani Mkinga yuko tayari hata ale mara moja kwa siku afanikishe malengo yake. Mimi nashangaa mimi mbona sina hiyo damu hiyo ya kupambana hivyo jamani. Ningekuwa mbali mimi saizi, yaani ningekuwa sijui na maisha fulani hivi. Shida yangu napenda kula. Nikipata tu hela kidogo basi kitimoto inaniita hivi, mishikaki inaniita hivi. Ni Mkinga pekee ambaye sina duka mpaka sasa, ila nitakuwa nalo. Ngoja saizi niache kula mishikaki, eh? Mishikaki, kitimoto, marosti rosti. Kwa hiyo uchawi wa Mkinga upo katika kupambana. Mkinga ni mtu ambaye anapenda kupambana, yaani ni kabila la watu wapambanaji, hasa kwenye ishu ya biashara. Yaani kama wewe uko na mtu ni mke au mume Mkinga, jiwekee 100% lazima uwe tajiri, lazima ufanikiwe. Uchawi wao pia upo katika kuamini kwamba leo niko chini, lakini kuna siku nitafika mahali. Unaweza kumwona Mkinga ni machinga hivi, anatembeza tembeza vitu, tembeza tembeza vitu, lakini ndani ya kichwa chake ana dream kubwa ya kumiliki duka. Yaani analiona kabisa, vision yake ni kubwa. Uchawi wa Mkinga mwingine uko katika kujinyima. Mkinga ni mtu ambaye anajinyima pale anapofuatilia jambo fulani, kwamba nataka kutimiza kitu fulani, yuko tayari kujinyima, kuvaa, kula, vitu vyote vya anasa, anajinyima mpaka atimize hilo jambo. Kwa hiyo msiwafikirie tu oh, sijui mchawi. Uchawi kila kabila wapo, wachawi kila kabila wapo. Hawa wanajulikana kwa sababu ni watu maarufu, wafanyabiashara maarufu nchini. Kwa hiyo msituseme sana, msitunyanyase kwa niaba ya Wakinga. Sisi ndio watu ambao tunapambana. Kingine, Mkinga ni mtu mbishi. Nikisema mbishi, sio mtu anabisha labda sijui tembo hana masikio au tembo sijui hana mkia. Yaani ni mtu anayehakikisha huwezi kumkuta tena ulipomkuta mwaka jana. Kama ulimkuta mwaka jana amefungua kakibanda hivi, mwakani utamkuta ana duka la jumla. Ndo ubishi tu, ndo ubishi huo wake, ndo ubishi huo ulivyo. Sio kubishana kule tembo hana masikio, sio ule ubishani fulani wa kijinga, ubishi wa maisha, yani kwamba hawezi kuwa the same place ambayo umemkuta mwaka jana, hawezi kuwa eneo lile lile ulilomkuta mwaka jana. Yaani maisha ambayo umenikuta nayo mimi huwezi kunikuta nayo tena ukija mwakani. Mimi saizi umenikuta kama hivi sina duka. Uje mwakani tena utanikuta nina duka. Ukija tena mwaka mwingine utanikuta na duka moja, na maduka mawili. Ukija tena kipindi utanikuta na duka la jumla. Ukija tena siku nyingine unanikuta naenda China. Ndio maana ya ubishi, kwamba anasogea, ni mbishi, mpambanaji. Na sifa nyingine, Mkinga ni mtu ambaye mara nyingi sio mtu wa kupenda starehe. Hii issue ya kwamba hawa watu wanafanya mambo ya kishirikina kwenye mambo ya biashara inatokana tu na tabia ya mtu kwa sababu ushirikina Wanaweza wakafanya hata kabila lingine wakawa washirikina. Ni tabia tu ile ya mtu, lakini kwa ujumla Mkinga ni mpambanaji, na upambanaji huo ni kwamba yuko tayari kwa lolote ili awe tajiri, ili afikie malengo. Kwa hiyo kwa lolote kuna mawili, upambanaji. Kwa hiyo kwa kumalizia, kila kabila lina mambo ya kishirikina. Muache kutusema vibaya Wakinga. Kila mtu apambane na hali yake. Hizo zilikuwa ni dhana tu na watu kuzushiana. Hata kama kuna watu ni baadhi wanafanya hivyo, lakini sio wote. Ukiona tu Mkinga kafanikiwa unahisi kwamba ni mambo ya ushirikina. No, kuna watu ambao wameokoka ni Wakinga. Kikubwa unatakiwa uelewe kwamba Mkinga yeye ni mpambanaji. Yeye huwa ndoto zake haziishii njiani, anahakikisha zinatimia, na hicho ndo kinamtofautisha na watu wengine, kwa sababu mtu mwingine akikutana tu na changamoto mara amejinyonga, ndo imeisha hiyo. Haya, mwingine akikutana na changamoto ameshakata tamaa. Lakini huyu Mkinga akikutana na changamoto hazimzuii yeye kuendelea kuwaza dream zake kubwa, kuendelea kuwaza yale mandoto makubwa makubwa. Wakinga oe! Ni mbele kwa mbele mpaka kieleweke. Wacha watu waseme oh, sijui Wakinga oh, mara mara. Sisi tuko hivi, tunasonga mbele, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Na mimi wamenimotivate ndugu zangu, mimi sijui kwa nini nilizubaa, ila saa hizi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa binamu zangu. Binamu kaka, binamu unakula mara tatu wakati hata duka una, unakula mara tatu binamu, kweli wewe umeshindwa kujinyima angalau ule mara mbili au ule tu mara moja, unakula mara tatu halafu unanunua maji. Kweli wewe wakununua maji unashindwa kubeba maji nyumbani? Kwenye swala la uchumi tuko vizuri jamani. Ukikutana wale binamu wale wa binamu wale wakakuelekeza namna ambavyo wamepambana, wamehaso. Saizi wanaenda huko China, huko Dubai. Yaani ukimwona hivi unaweza ukamdharau, lakini ameshavuka maboda huko, ameenda nchi za mbali. Wakinga hoi! Tusonge mbele. Yaani mpaka sasa sisi ndo matajiri. Nyinyi binamu zangu matajiri na mimi ndo tajiri nayekuja, au si? Fresh. Oh, asante sana kwa kutazama channel hii. Na hiyo ndo habari ya Wakinga, Wakinga wapambanaji. Naomba usisahau kusubscribe channel hii ya Abia Telatela na usisahau kushare link na mwingine akasubscribe. Stori za Mimo zipo nyingi, tuna stori nyingi zitaendelea katika channel hii. Bye.